Miongoni mwa aya zinazoonyesha neema kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala kuturuzuku Uislamu ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah subhanahu wa ta'ala hatukumbusha neema kubwa katika neema zake kuwa huu Uislamu ameukamilisha kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuondoka katika huu ulimwengu. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishieni nyinyi dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na kuwatimizieni nyinyi neema yangu juu yenu. Wa raditu lakum al-islam dina, na kuuridhia Uislamu juu yenu kuwa ni dini yenu. Ibadallah, hii neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa ya Uislamu, kila mmoja wetu ajiulize nafsi yake, amechangia nini katika kuusongeza Uislamu mbele? Ibadallah, kila mmoja wetu, yule aliyesoma na kuifahamu dini ya Uislamu kisawasawa, na yule msikilizaji anayefuata ile haki anapoisikia, atakikana ajiulize katika nafsi yake, ni kipi nilichokitanguliza mimi katika kuusukuma Uislamu mbele? Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala hana haja na sisi ikiwa taupa mgongo Uislamu na kutounusuru Uislamu, bali sisi ndiyo tunaomhitajia Allah subhanahu wa ta'ala. Ha antum haulai tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal. Hivyo Allah subhanahu wa ta'ala awalinganieni nyinyi kutoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faminkum man yabkhal, wako kati yenu nyinyi wanaofanya ubakhili na kuzuia. Waman yabkhal fa inma yabkhalu an nafsihi, na mwenye kufanya ubakhili basi amejifanyia ubakhili juu ya nafsi yake, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hafaidiki na chochote katika amali zako, bali faida yarudi kwako mwenyewe Muislamu. Kila mmoja wetu ajiulize hili swali, na wala si lazima uwe na uwezo wa kimali ili kuusukuma Uislamu mbele, la, bali kila mmoja kwa kadri alivyowezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara. Na Allah subhanahu wa ta'ala ni mkwasi, hana haja na waja wake. Nyinyi ni fuqara, nyinyi ndio mnaomhitajia Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema maneno mazito sana, lau kama Muislamu atayazingatia, wallahi ni maneno makali ameyazungumza Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum, na mkikengeuka Allah subhanahu wa ta'ala atabadilisha watu walete wengine ambao ni wabora kuliko sisi, kisha hawatakuwa mfano wetu. Kwa hivyo sisi ndio tunauhitajia Uislamu, wala Uislamu hauna haja na sisi. Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi kuwa ataunusuru Uislamu, lakini mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tumechangia nini katika kuusukuma Uislamu mbele? Leo kila mmoja wetu na shughuli zake, kisha twajiuliza ilikuwaje masahaba wakafikia kule walikofikia? Kwa sababu jambo la kwanza katika maisha yao ilikuwa ni vipi kuusukuma Uislamu mbele. Kisha ndiyo ajiangalie nafsi yake. Soma suratu Tauba uangalie namna gani Allah subhanahu wa ta'ala alivyowasifu waumini katika kujitolea kwa nafsi zao na mali zao ili kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja wetu ajiulize hili swali, nimefanya nini mimi katika kuusukuma Uislamu mbele? Na sote tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im.
Kisha mtakuja kuulizwa mbele ya Allah kwa kila neema aliyowapa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa kuna neema, basi hakuna neema kubwa zaidi kama Allah subhanahu wa ta'ala kukuzawadia ndugu yangu Muislamu na hidayah, akakufanya wewe kuwa Muislamu katika wengi ambao wamepotea. Walhamdulillahi rabbil alamin.